Mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hiyo si imani.
Ndio hiyo sasa imani yao.
Huyo hana imani.
Sasa anataka niseme mimi Mkristo nimesomewa kama hapa.
Tunasema we mwalimu, mpe mic asiepe. Mimi nilipoketi hapa, mimi ni Mkristo, Jose najua ni Mkristo na huyu kaka. Wewe Sadimu nakujua kama Muislamu wewe. Nakujua kitabu na imani yako ni Waislamu. Mimi naomba mzee atujibu imani yake ni gani yenu? Kwanza nabii wake ni mgani?
Amekujibu Steve, haujasikia. Amesema kwamba yeye sio Mkristo. Amesema hivyo. Amekusomea hii aya, amesema yeye si Mkristo. Mimi nimemuelewa, ni mzee. Yeye si Mkristo.
Amesema Ukristo ni mafundisho ya wanadamu ndio amesema.
Amesoma hii aya. Amesema Ukristo mafundisho ya wanadamu.
Amesema
Kwa hivyo yeye si nani? Yeye si Mkristo.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwa hoja tu haina shida. Na kesho pia naomba mtusaidie Muhammad yako kwa mkono gani? Hapo tu hapo tuelewe.
Hapo hakuna mkono.
Ndio sasa nataka nielewe, maana hapa nimeona Yesu ako pale.
Hakuna wala Ibrahimu wala Musa wala nani hawako mkono. Wako mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya saba.
Pole pole. Ningetaka nijue.
Hiyo lete swali yako.
Ni sawa.
Muhammad hayuko kwa mkono wowote.
Iko hoja nimesema, maana mnasema hao wote ni mitume.
Sio mimi, sio mimi.
Nasema kwa mujibu hao wote ni mitume wa Mungu. Tunataka nasema kwa mafunzo ya Waislamu Yesu ni mtume kama Muhammad, kama Musa.
Nani mitume wa Mungu?
Si tofauti.
Ndio.
Naomba kesho, maana Muhammad ndiye mtume mnayemfuata, mtujibu ama mtufunze hapo kwa mkono gani?
Hiyo ni maoni sasa.
Itakuwa ni swali, niko na swali langu ya leo, mtufunze ako kwa mkono gani, na yeye pia tuelewe, tutaelewa ni kwa nini.
Alete swali lako la leo. Nimekwambia hakuna kwa mkono.
Sawa, swali langu
Kwa sababu Mungu hayuko, Mungu ako katika istawa ala arshi. Na manabii wote wako. Baba yetu Ibrahimu ndio ako juu ambako alikofika Mtume Muhammad katika mbingu ya saba. Kuna yule ako mbingu ya sita, ya tano, ya saba, ya mpaka ya kwanza.
sawa, lakini andiko ulilolitoa, pole, andiko ulilolitoa ni wewe ulitoa.
Umenielewa? Leta hiyo kesho nitakufundisha.
Ni sawa, andiko ni wewe ulilitoa
Si mimi nimetoa kudhibitisha tu huyu Paulo huyu alisema hakuna aliyemwona Yesu awezaye kumuona atiye ni Mungu. Sasa mimi nikatoa hilo andiko, mafundisho ya Biblia nitoe.
ambao unaiamini.
Za kuamini wapi? Wewe unaamini?
Kama uamini ni sawa, nimekuelewa.
Wewe unaamini ile hukumu Supreme Court ilitoa?
Sio hivyo mimi nimesema kama uamini, ndio ningetaka unisaidie manabii wengine hao kwa mkono gani?
Sawa basi, umeona? Wametoa lakini hatuamini.
Haya, sawa, twende kwa swali langu.
So hiyo ni kitu kingine. Mambo ya kuja mimi nashindwaga hao jamaa, mbona wanataka kulazimishia watu imani? Hapa tumekuja mjadala, mtu afanye maamuzi, sio kulazimishiana imani.
Lakini si umetoa andiko mwalimu.
Mimi nimetoka kwa sababu nimesoma ni mjadala, ni mjadala.
Andiko ni Muislamu ametoa, si Jose. Ni sawa, najua ni mjadala.
Hii ni Biblia kwa sababu hata yeye wewe si unataka kutoa sahihi ya Qur'an, unaiamini?
Si tutaenda pale ndio niambie, nikwambie kama nitatoa.
Alete aya sasa tu. Alafu mimi nitakuuliza hiyo swali.
Ni sawa.
Mnatoa aya lakini hamuamini, na hatuwezi kuwalazimishia imani.
Na
Kwa sababu imani ni mtu mwenyewe, ukitaka amini utaki. Lakini hapa tumekuja mjadala kuja kuponda na kusimamisha Uislamu, na nyinyi mmekuja kuponda Uislamu kusimamisha Ukristo. Sasa mtu mwenye akili hapa anajua huyu Muislamu mambo yake yanaingia. Mwingine anasema huyu Mkristo mambo yake. Alafu mtu anafanya maamuzi.
sawa, twende kwa swali.
Lete.
Naomba nisomee Qur'an 5.
Umeona?
Si kwamba nisome ama kukuza, niachane nayo.
Sawa.
Naomba nisomee Qur'an 5:68 na 9 niulize swali langu.
Asante.
Qurani 5:68, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema hivi: sema, enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni hii Qurani.
Allahu Akbar.
Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru. Basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru. Hakika 69, hakika wale walioamini namna ya kikwao zamani huko na Mayahudi na Manasaba na Masabii na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu kama hivi anavyosema Nabii Muhammad na siku ya mwisho, na wakafanya vitendo vizuri, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Niko na maswali mawili kwa haraka. Swali la kwanza,
Usiwe na haraka, taratibu tu, uwanja ni wako.
sawa, ningetaka nijue hao watu ambao ni wa vitabu, wale wanaotajwa na Qurani, waliopewa vitabu, Manaswara, Mayahudi na kuna hao watu wa Masabai, ningetaka nijue hao wakati walikuwa wakimwamini Mungu, je, walikuwa wakimfanyia Mungu ibada katika nyumba gani?
Masabai, Masebians.
Swali langu la kwanza, walikuwa wakifanyia Mungu ibada kwa manyumba ya aina gani?
Ndio.
Ni misikiti ama ni manyumba gani? Hiyo ni swali langu la kwanza. La pili, je, dini yao ilikuwa ni ipi? Maana hapa naona wanaambiwa pia kuna dini ambayo ni ya Kiyahudi. Kwanza twende ya kwanza ndio niingie polepole. Hao wa vitabu, imani ama ibada zao walikuwa wakifanyia kwa nyumba zipi kwa mjibu wa mafunzo ya Kiislamu?
Kwa mfunzo wa Kiislamu walikuwa wanafanyia nyumba gani?
Naam, ibada zao.
Haya, mpe huyo 1084 86.
Inasema Suratul Yunus, kitabu kisiokuwa na shaka ndani yake, 10:84
Ahmed Yadera, hata ukinilenga mimi ndugu yako tu. Twende mwalimu, soma.
inasema hivi: na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Ehe. Na Musa, enyi kaumu yangu, enyi watu wangu, wale Mayahudi. Sasa Mungu Musa anazungumza nao Banu Israili.
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, mtegemeeni yeye kama nyinyi.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ehe, ndio
Wakasema, tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
tunamtegemea Mwenyezi Mungu, e Mola wetu.
Ee Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa mishiko mishiko na hao watu madhalimu,
Ehe, ndio
na utuokoe kwa rehema zako na hao watu makafiri.
utuokoe. Ehe, endelea.
Na tukampelekea wahi Musa
Na tukampelekea wahai Musa na nduguye Haruna.
na ndugu yake, kwa watengenezeni majumba watu wenu katika mji, na zifanyeni nyumba zenu misikiti yenu, maadamu hamtadhubutu kufanya ibada ndiyo misikiti yenu, maadamu hamtadhubutu kufanya ibada msikitini.
Ehe, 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 ziwe. Ehe, eh, eh. Inatosha hiyo, inatosha. Jambo la pili ikasema wakiamini kama anavyosema Nabii Muhammad 28:48 28 Suratul Qasas aya 48, alafu mpe mic 48
28 28 48 Qur'ani
ama ni 53. Watapewa ajili yao mara mbili kwa kumwamini Nabii Musa na kumwamini hao watu waliopewa kitabu, ahla alkitab, Mayahudi. Ehe, 28:48 soma mwalimu wangu.
inasema hivi, inasema lakini ilipowajia haki kutoka kwetu walisema, mbona hakupewa kama yale aliyopewa Musa
Ndio. Mbona hawa Mayahudi wanamwambia Nabii Muhammad, sasa mbona kama imekuja haki, mbona hakupewa kama yale aliyopewa Nabii Allah Musa
ya kugeuza fimbo nyoka?
ya kugeuza fimbo? Wanataka zile muujiza alizopewa Musa apewe Nabii Muhammad, lakini Mungu hafanyi hiyo kazi. Kila nabii alikuja na muujiza kwa staili yake kwa watu wake.
Je, hawakuyakataa
Je, hawa Mayahudi hawakuyakataa hayo aliyokuja nayo Musa?
yale aliyopewa Musa zamani?
Ndio.
Wakasema juu yake na ndugu zake ni uchawi wawili wanaosaidiana.
Haruna na Musa waliitwa wachawi.
Na wakasema, hakika sisi wote tunawakataa.
Ndio.
Sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu ambacho kina uongofu ulio bora
Sema, leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu ambacho kina uongozi ulio bora kuliko hivi viwili, Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'ani.
kuliko hivi viwili, Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'ani, ili nikufuate kama nyinyi ukweli.
Endelea. Ili mnasema, endelea.
Na kama hawakukujibu, basi jua ya kuwa wanajifuatia tu matamanio yao.
Ndio. Ehe.
Na nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayefuata matamanio yake pasina uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu wa nafsi zao. Na kwa yakini Tuliwafulilizia maneno
Basi tosha. Kuna aya hapo nilikuwa nataka inayosema watalipwa ujira mara mbili kwa kumfuata Nabii Musa na kumfuata Nabii Muhammad.
54.
54.
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili
Wao Mayahudi watapewa ujira mara mbili, wale ambao walikuwa wakijadili na Nabii Muhammad, kwa kumfuata Nabii Musa
kwa kumfuata Nabii Musa au Nabii Isa zamani,
au kumfuata Nabii Isa zamani, na sasa
na sasa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad, kama Abdullah bin Salam. Mpe.
Mwalimu, nimekusikiliza vizuri na swali niliyoiuliza sikusikia kama umelielewa ama umenijibu nilichokuuliza.
Ulisema walikuwa wanafanya ibada kwa nyumba gani?
Ya Musa imesema, ya kwanza umenitolea ya Musa, walikuwa wanafanya ibada katika misikiti.
Sasa
Na hiyo misikiti kwanza ni katika mabano, lakini wacha na mimi sasa nikuweke pale.
bosi, angalia.
Haina shaka, wacha tuende tu pole pole, haina shida. Sasa ninaomba hivi pole pole.
Tano. Unajua ukianza kuleta mabano unapokuja hapa na wewe unajibu utanishida. Mimi nitakaa chini.
Kwa maelezo yangu mwalimu, na kwa
Maelezo yako sisi tumeleta hapa Qur'ani na Biblia yenyewe imezaa maelezo na mnasoma.
sijakataa, lakini nimesema hata wewe kama mwalimu ukiona mabana ungenilisomea katika mantiki ya Kiarabu mabano, ngoja hata hii ya Kiingereza, lakini tusiende pale, hiyo halipo.
Wewe unajua? Bosi. Bosi.
Mabano hii ni mwandishi ndiye anajaribu kuweka kwa mabana, si hiyo, hata hii haina. Tusiende pale mwalimu, si mimi nipite mlango ingine ndio sasa nikupate hapo mbele. Hivi mimi nina uhakika kwamba Daudi hakuna mahali anaambia watu pole pole, watu waliopewa vitabu.
Joseph. Ngoja. Toa maelezo sasa. Ukitoa maelezo toa na aya.
Naomba hivi ndio nakupa. Daudi ninajua kwamba mnamwamini alipewa kitabu na mnakiamini. Musa alipewa kitabu na mnakiamini, na Yesu. Vitabu za kwanza zile ziko mbele, wacha Qur'ani. Sijaona mahali Daudi anaambia watu waabudu kwa misikiti na ibada yake kwa msikiti hakuna. Ngoja kidogo mimi niingie kwa hoja yangu ili mimi nikufunze kwamba hii mambo ni kama si kweli.
Sasa umekimbilia Daudi na umetoa Manasara na Mayahudi walikuwa wakiabudu katika nyumba gani?
Si ndio nakupea andiko. Mimi na andiko ndio sasa unisaidie nao, hiyo andiko ni kweli ama uongo. Naomba nisomewe hiyo naomba Qur'ani 22:30, maana pale sasa kuna hizo manyumba zinatajwa zile nilitaka wewe unitajie na hukutaja, ndio sasa tuanzie pale mimi na wewe. 22:40 naomba Qur'ani.
Na asome kwa mantiki yake, si ndio?
Sina shaka nayo mimi.
Mwalimu anasema mambo ya mabano ni hatari, maana Yohana 8:1 mpaka 11 mabano,
Hata Yohana 4:2, Yohana hata akisema hivyo atakwenda.
aya nzima
Biblia yote ni mabano, maana sio original. Msomee tusikie hoja yake. Soma hiyo ya Kiswahili ilikuwa inasomwa.
22
Soma hiyo ya Kiswahili asituletee ujanja hapa.
Asome hapa. Hii ni haki yangu nisomewe hii.
If you want, we change, we switch, and then we go to English. You won't mix us, my friend.
No problem.
When you quoted the verse of the Quran, if you want, we can change. We are not afraid, man.
Yeah.
English is a very simplest language in the face of the world.
inasema mwalimu, 22:40, ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ambao Ndio.
Na kama Mwenyezi Mungu
Asinge kinga.
asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na manyumba na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayesaidia dini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kushinda.
Mwalimu, hii Qur'an kidogo inanichanganya na hii nyingine sijui, na ni vitabu za Waislamu. Naomba anisomee hapa. Kuna nyumba moja hapa ambalo limeshawekwa na hapa hamna, na ukichukua hiyo Qur'ani nyingine itakuwa sawa. Nipe ile nyingine, wacha hii. Nitaridhika nayo. Maana si hii ni kitabu ya Waislamu na hii.
Unajua shida kama ingekuwa itatolewa hapo iwekwe ya Kiarabu. Tuache hizi tafsiri zinatupoteza. Isomo ile ya asili.
Umeweka hapa kitabu.
No. Ngoja. Tumeweka hapa kwa sababu you cannot be clever.
Kwa nini? Kwa nini?
Hebu nikuulize swali alafu nikuwekea ya Kiarabu. Kati ya wewe na mimi na Sheikh Al-Farsi, marhumu Al-Farsi, nani ana akili mingi au ana elimu ya dini?
Ana huyu.
Nakuuliza, ndio swali mimi nakuuliza.
Mimi na wewe hatuna elimu nyingi, lakini waandishi. Ngoja, lakini waandishi.
Na sisi ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na sisi Waislamu tunaambia tuchukue elimu kwa mashekhe wetu wamesoma wakafanyeje?
Wakabobea ama wale ambao wana
Wakabobea. Kwa hivyo Farsi ni mwalimu wetu na tunamheshimu. Umeelewa?
haya, na kama
Ni mwalimu wetu tunamheshimu. Hoja yako ni nini kwa hiyo aya?
na mbona sasa unamheshimu, hata mimi namheshimu maana nasoma, lakini nikisoma hii na nisome ile nyingine, naona kwa hiyo haya kuna mahali kuna hitilafu. Ukisoma hii ngoja pole pole, lete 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 kaka, lete
Hitilafu, hakuna hitilafu, ndio tunakuletea hapa. Hakuna hitilafu rafiki yangu.
lete,
Hawa ni katika kueleza, ni katika kueleza, ni kueleza.
si ndio hiyo manyumba. Naomba anisomee hiyo na hii
Wacha tuone kama itakusaidia.
itanisaidia hata hii ingine 22:40 kaka.
Tuone kama itakusaidia. Tuone kama itakusaidia.
Wale ambao walilazimishiwa kutoka majumbani mwao, walilazimishwa kutoka majumbani mwao, si kwa lolote isipokuwa ni kwa kuwa wamesilimu na wamesema Mola wetu Allahu Akbar, Mola wetu ni Allah mtukufu peke yake.
Ndio. Hatari hiyo. Takbir.
Na lao si mpango aliouweka Allah mtukufu wa kuondoa maonevu ambayo kwayo wananufaika watu wa dini zote zilizoteremshwa na kurudishwa ubatilifu kwa kuruhusu kupigana. Wanashangaa mwalimu. Haki ingeshindwa katika kila umma, ardhi ingegharibiwa, sehemu za ibada zingevunjwa kama masinagogi ya watawa, makanisa ya Wanasara, manyumba ya ibada ya Mayahudi, yani hekalu, na misikiti ya Waislamu ambayo wanaswali ndani yake na wanamtaja Allah mtukufu humo kwa wingi.
Hata kumbe umefanya vizuri mwalimu. Sasa hapa naona pia hata kuna elimu nyingine imepata, kuna dini ziliteremshwa. Tuko kwa hiyo hoja, sitoki kwa hoja, unanielewa? Kwa hiyo hoja sijatoka 40 mwalimu. Naona hapa kuna dini ziliteremshwa. Kwanza utanisaidia ni zipi? Maana unasema dini ni moja. Waislamu wanatuambia kila siku dini ni moja.
Hakuna Muislamu. Jamani, urongo mbona mtu anakuwa?
Si mnasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani Mungu anateremsha kitu si yake?
Jamani, isome Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakuna mahali amesema dini ni moja, lakini dini ya haki. Hata Mungu mwenyewe anasema kul ya ayuhal kafirun ila al-akhir sura lakum dinukum waliya din, muna dini zenu na sisi tuna dini yetu.
Utanisaidia kama hizi.
Hiyo sio mada.
Sasa tuende pale pale.
Rudi hapo, rudi kwenye mada.
Hizi dini zingine ziliteremshwa ama ni za watu kujipangia? Maana hapa ziliteremka. Utanisaidia nani aliyeteremsha mwalimu?
Unajua jamani, kuna kitu moja, subiri.
Sasa ninaomba pole pole. Ninaomba unisaidie.
Mimi siendi huko.
Hiyo tumetoka.
Mimi rafiki yangu unikwepi. Si dini ziliteremshwa sawa na Mwenyezi Mungu. Ukristo, Uyahudi, Ubaniani, Ubudha, zote ni dini ameteremsha Mwenyezi Mungu. Hatukatai, ziko sawa kabisa. Mungu kateremsha.
Haya sawa.
Nielewe, nisikize.
Sawa.
Sasa hivi sisi rafiki yangu Stephano, sasa hivi mimi na wewe tunaamini mwenye kuruzuku ni nani?
Nakusikiza. Ni Mungu.
Mungu ndiye anaruzuku, sawa?
Hakika
Na mtu akifungua baa anapata riziki apati?
atapata.
Akiuza drugs,
Hiyo ni bahati yake, inaitwa neema, atapata.
akinyonga watu ngeta, mwenye kuruzuku ni nani?
Hiyo ni neema, atapata tu. Ni Mungu.
Alete swali yako.
Ngoja wewe mwalimu, hii nini? Hiyo haikuwa kwa mada, mbona unataka kuweka mada yangu?
Hata hiyo ingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameteremsha dini uchague, inna hadainahu sabila imma shakira.
Hiyo
Mungu ameteremsha njia zote akakuonesha huu ni Uislamu, akasema inna dina inda Allah alislam. Sasa ni wewe mwenyewe uchague dini.
ukisema sawa.
Sisi hatukatai dini zote kateremsha Mwenyezi Mungu.
Mwalimu ukisema ameteremka, sawa, pole pole.
Subiri, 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 nielewe basi, niongee, nitakuachia. Mungu ndiye ameteremsha sawa sawa na tunavyoamini.
Nimeshakuelewa.
Mungu anateremsha riski, anapea watu riski, lakini ukienda kuiba utapata riski, lakini hiyo riski sio halali. Ukiuza drugs umepata riski, Mungu kakuruzuku, lakini hiyo riski sio halali. You will be questioned on the day of judgment. Lakini sote tunaamini Allah huwa razaku dhul quwwatil matin.
Sawa? Nimekusikiza mwalimu. Ukisema zote zimeteremka, pia nitakuja kesho tuongee. Unionyeshe dini ya Wachina. Buddhist kwa Qur'ani unionyeshe wapi inasema ni dini Mungu aliteremka.
Amesema lakum dinukum waliyadin, amesema inna hadainahu, Mwenyezi Mungu.
Pole.
Au nikupe, wacha kesho ninakupa sahi.
Sasa kwa hoja hapana, utanitoa kwa hoja, mimi sitaki kutoka kwa hoja. Sasa ninaomba kwa hizi dini zilizoteremshwa ambazo mimi sitataka kujua ni za Mungu ama za nani, lakini zimeteremshwa.
Unakuja kupima maji. Huyu jamaa jamani, hii Subiri.
Pole, sinataka niweke swali yangu tumalize hapo hapo.
Awe, kwa sababu mimi na clarify sasa hivi tunasema Mwenyezi Mungu ndio muumbaji, si ni kweli? Aliyeumba, anayeumba watoto kwa tumbo ni nani? Je, ukienda kuzini bibi atapata, huyo msichana anapata mimba apate? Nani amemuumba? Lakini mwana haramu. Lakini aliyekupa ni Mungu. Umefanya kile kitendo, Mungu amejalia, amekuumbua. Lakini Mungu amesema oeni mzae watoto katika ndoa. Wewe ukienda kuzini bibi atabeba mimba, aliyemuumba na ni mja wa Mungu. Kwa hivyo kusema dini zimeteremshwa haina maana zimeteremshwa dini zitakuwa za halali, la, bali Mungu ameteremsha kama mtihani, akawalete watu wawe kama ni mtihani. Riski Mungu anakupa, lakini amekuambia riski, tafuta rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Sasa wewe ukienda kuuza pombe, ukienda Koinange ukauza tupu yako utapata riski, lakini sio riski halali. Lakini aliyekujalia uipate ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtihani. Sasa hiyo sio hoja. Haya, mwalimu wangu, dakika zako, ongea.
Sawa. Osama, hii kitu napenda sana. Uletee uweke kwa mfuko wenu nayo nyumbani. Naomba hivi mwalimu, nimeona katika wale ambao ni ahli kitabu ambao tumetajwa ni kina nani? Ni dini kwanza iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Hizo dini ni Mungu aliteremsha. Hoja yangu iko kwa hizo dini. Nikaona pale kuna manyumba tunaambiwa ni ya ibada ya hizo dini ama ya Mungu ambao ndio hapo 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 mwalimu, hujaepa ni manyumba hizo manyumba.
Swali lako la kwanza lilikuwa nini?
Sasa nikaona Wakristo ambao wana dini Mungu aliyoiteremsha na wana kitabu kilichoteremshwa, nyumba wanayofanyia ibada inajulikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni kanisa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna dini ya pili Mungu aliyoteremsha, ni dini kwanza ya Mungu na aliteremsha kitabu, na pale kuna wafuasi wa hiyo dini ambayo inaitwa ni Kiyahudi, na kuna mahali wanapoabudu. Ninaona hapa inazungumzia vizuri ni katika hekalu, na kuna nyumba nyingine pale nafikiri ni ya Wasabai, naona inaitwa masinagogi. Bado kuna dini, maana pale unaona kuna vitabu. Sasa naomba kwa wewe sasa Muislamu kama leo na Wasabai vile vile na Waislamu, tukaambiwa nyumba wanaoabudu Waislamu ni msikiti. Hapo imekuwa wazi na Qurani leo imenisaidia. Sasa ninaomba ikiwa nyumba ya Waislamu ni msikiti ile wanaoabudu, wale Mayahudi waliopewa kitabu na Mwenyezi Mungu, nyumba yao ambao ni sinagogi, dini yao ni gani? Maana Qurani nasema misikiti yote ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Naomba nao sinagogi, maana iko kwa Qurani, wanaoabudu pale ni makafiri ama ni watu wa imani gani?
Unajua rafiki yangu unachekesha. Hapo kuna swali kweli?
Nauliza bana, ngoja niteke swali.
Huyu jamaa akafilisika. Ngoja kidogo, acha basi nieleze. Au endelee, maliza, tumwache amalize.
Nasema hivi pole pole, au masinagogi wanaotajwa hapa, maana nimeona ni nyumba za ibada ambazo ni za hizo dini zingine Mungu aliteremsha na ni katika hali kitabu.
Maiki ya kwake anaweza enda naye nyumbani pia.
Ninaomba masinagogi wanaoabudu pale,
Wapi hapo inasema hizo manyumba ni za ahli kitabu? Hebu isome tena, isome wewe mwenyewe.
oh, sitwende wale ambao waliopewa kitabu, naomba kwanza nikupee maana haya manaswara ni kina nani?
Soma. Soma, soma tu hiyo. Soma hiyo.
Twende pole pole.
Soma. Soma tu.
Ndio
Manaswara ni wale wafuasi wa Nabii Allah Isa ambaye ni Ansar moja.
nakupa ni wale waliopewa kitabu, nakupa na andiko, sikutaka tuende pale.
Ansarullah. Bosi, aya iko tu.
Wale ambao waliopewa kitabu ni kina nani?
Man ansaru ila Allah. Iko aya.
Ni kina nani
Wanafunzi madisciple wa Nabii Allah Isa ambaye walikuwa ni Waislamu.
walipewa kitabu? Ni kina nani?
Hata katika ngoja subiri. Unajua hii ni kitu ambayo jamaa nafikiri ati ana swali kubwa.
Twende pole. Wale waliopewa kitabu Salimu ni kina nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Basi nieleze, mimi sibishi.
Wale waliopewa kitabu nakupa na andiko ni Wakristo na Wayahudi kwa andiko ya Qurani.
Subiri. Asante.
Upinge.
Rafiki yangu, mimi unajua naendanga na wewe ni shemeji yangu.
Naam.
Sitaki kukufinya sana.
Ni kweli. Na mimi hata sitaki nikufinye.
Kuna katika makundi mawili katika Uislamu.
Naam.
Mmoja anaitwa Muhajirina, si unamjua?
Simujui.
Na mwingine anaitwa Ansar, unamjua?
Mnasara namjua, nimesoma najua.
Sio Msaswara. Kuna Muhajirina na Ansar. Sio kama unanielewa?
Nasikiza.
Haujawahi kusikia kitu kama hicho?
Ansara nimesikia, sijaelewa nini.
Na Muhajirina?
Sijasikia. Qurani ikiniambia wale waliopewa kitabu, unajua wewe unanipitia mbali mahali sielewi.
Ngoja kidogo. Mimi nataka unielewe.
Naomba
Sasa wewe ukisikia Muhajirun, unauliza hawa Muhajirun dini yao ni nini? Unakuja unauliza na hawa Ansar. Sasa tukuelewa namna gani? Ni Waislamu, lakini Muhajirina ni wale waliohama Maka wakakuja Madina. Ansar ni wale waliowanusuru, wanaitwa Muhajirina na Ansar, na Mungu amewataja katika Qur'ani, lakini dini yao Uislamu.
Sasa pale na mimi nauliza wale waliopewa kitabu, sikiza, usinipeleke huko, nipeleke mahali ninaelewa.
Umenielewa? Sasa mimi
Wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi, ukitaka andiko la kutolea isomo ngoja, na Manaswara. Na hapa nikaona Manaswara nyumba wanaoabudu inaitwa kanisa. Mwalimu usinipeleke huko, twende kwa ile hoja iko kwa meza kwangu.
Bosi,
Na nikaona wale ambao ni Mayahudi
umeona wapi? Anipe aya Manaswara wanaabudu kanisa.
ndio waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Subiri, Jose, usibishane ya nini?
Hapo hapo hapo, ngoja fungua 22:40 hapo hapo.
Tusibishane tu. Aya, 22.
Fungua hapo 22:40.
Wanaswara wa Kristo wanaabudu kanisani.
Wakristo naamini kwa ndio hiyo.
Oh, unalete hapa.
Si ndio hii? Andiko liko iko wazi.
Soma.
Inasema 40, nataka kanisa si ni hapa. Naona hapa inasema makanisa, sikiza, zimevunjwa kama masinagogi ya watawa.
Wanaabudu manaswara.
Ngoja, masinagogi ni ya watawa.
Ndio.
Namba ya pili, makanisa ni 22:40.
Unasoma aya gani?
Mwalimu, usitake kuwepa.
Mimi siepi. Mimi nataka manaswara wanaabudu kanisani.
Nyumba ya pili inaitwa makanisa ya Wanasara. Mbona unataka kunipeleka Mayahudi? Ya tatu na manyumba ya ibada ya Mayahudi na misikiti ya Waislamu.
Osama msomee, naona anapata tabu. Msomee, mpya some tu.
Nimeshamaliza. Wakristo nyumba yao ni kanisa.
Sasa, boss.
Sasa soma nini?
Sasa unaanza kuharibu. Mpya kusomee.
Kasome hawezi badilika.
Alafu ujenge hoja yako. Umeuliza ahlkitabu ni Mayahudi ambaye walipewa Torati. Mayahudi ni kutokana na kabila katika watoto wa Yakobo wakajiita. Sasa wale dini yao, wale walioteremka Torati iliteremshwa ni Waislamu. Aya inasema Musa alikuwa ni Muislamu na watu wake, na yeye ndiye aliyepewa Taurati. Baadaye wale wakabadilisha, wakatoka katika ile jina. Kama sasa hata katika Uislamu iko leo kuna watu wanaitwa Shia. Shia hawakukuwepo wakati wa Mtume, lakini Waislamu wamekuja wakatengeneza baadaye. Sasa utatuuliza Shia walipewa kitabu gani? Sitakuwa unatuchekesha. Soma mwalimu.
Sura
Wewe mwalimu usikwende, nimesema 22:40, asome usikilize.
sasa nisome 22:40 sasa. 22:40. 40 hapa. Ni hii ama si? Ni hii ama si? Sasa mbona kwa wale ambao walilazimishwa kutoka majumbani mwao si kwa lolote isipokuwa ni kwa kuwa wamesilimu, na wanasema Mola wetu ni Allah mtukufu peke yake. Na lau si mpango alioweka Allah mtukufu wa kuondoa maonevu ambayo kwayo wananufaika watu wa dini zote zilizoteremshwa na kurudisha
Ambaye akasema ni mabano, si ndio? Lakini wewe soma tu. Usimwambie mabano, soma.
ubatilifu kwa ruhusa, kwa kuruhusu kupigana. Haki ingeshindwa katika kila umma, ardhi ingeharibiwa, sehemu za ibada zingevunjwa, yani nyumba za ibada, kama masinagogi ya watawa, makanisa ya Wanaswara,
Hapo hapo.
Endelea, maliza, maliza.
masinagogi ya Manaswara, majumba ya ibada ya Mayahudi na misikiti ya Waislamu ambayo wanaswali ndani yake na wanamtaja Allah mtukufu humo kwa wingi.
Aya, mpe manaswara wanaabudu makanisani,
Hapo hapo. Kila siku mnasema watu wa kitabu walikuwa ni Waislamu. Mara nyingi wewe ukiwa mmoja.
Na mimi bado ndio hivyo, sio mimi. Hakuna mahali tumesema Qur'ani ndio inathibitisha.
Ngoja, nimetoa mfano. Sasa leo nimebaini kwamba wale waliopewa kitabu ambao wanaitwa ni Manaswara, nyumba yao ya ibada ni makanisa. Kwanza unakubaliana na mimi?
Mimi siwezi kubaliana na wewe hata kidogo. Pengine
Haya, namba pili hiyo sawa, nimeweka mimi kwa mabana. Nyumba ya pili masinagogi, nikaambiwa ni nyumba ya watawa, si msikiti vile unasema sinagogi ni msikiti.
Ndio. Sio sisi tumesema.
Ngoja tutaenda huko, wewe unajenga pia, utuambie nayo hii ni gani?
Ndio. Matendo ya Mitume 11 15:21.
Ngoja
Mwalimu wangu iandae.
ngoja unakubaliana na hilo kwamba sinagogi Ni nyumba ya ibada ya watawa.
Kubaliana nini? Ya watawa. Nini maana ya watawa?
Unakubaliana? Twende, unakubaliana nayo kwanza? Mwalimu, twende polepole ndio nikupe muda unijibu.
Maliza alafu nikujibu.
Ya tatu, kuna nyumba inaitwa sinagogi ambayo ni nyumba ya watawa, na kuna nyumba ya nne ambayo ndio ya Wayahudi inaitwa hekalu. Ukitaka nikupe na ushahidi, iko ni hekalu. Sasa ningetaka nijue pale sasa, ikiwa wale ambao walikuwa kitabu ambao ni wanaswara, ibada yao wanafanya katika kanisa, je, ule ambaye ni mnaswara dini yake iko sawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu, anaikubali ama inaikataa? Kwa mujibu wa hiyo hoja. Niwe nataka unisaidie.
Ushamaliza?
Yaani nimemaliza.
Aya, nipe.
Inasema hivi 15:21 Matendo.
Ndio. 21.
Kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale.
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Tangu zamani za kale inasoma katika masinagogi. Nipigie 4:16 Luka. Soma tu na kichwa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia ndani ya sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Na siku ya Sabato. Gogi, Piga maelezo yake, inatuambia sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Sasa anasema sisi ndio tunasema. Biblia ndio imetueleza haya masinagogi ni lugha ya Kiyunani na ndio Mwenyezi Mungu ametumia kuyanukuu kama vile watu, kwa sababu hawa asili na hakuna mtu, sisi sote anatushangaa. Hawa watu waliepewa kitabu walikuwa ni Waislamu kulluhum, yani walikuwa ni Waislamu waliepewa Taurati, Zaburi, Injili. Kilichofanyika nini? 2:216. Mwalimu wangu, unaenda wapi Jose?
Amehepa.
12 2:213 mwalimu wangu.
2:213
Sasa ndio kitu kile, wao waliopewa vitabu wote ni Waislamu. Sasa watu wakaanza kujigawanya baada ya kupewa kitabu, wengine wakarebel. Kama mwalimu wangu jana Ndenga hapa alisema, the Christians those who rebel, they are rebellious. Rebels wanaitwa. 2:213.
inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, watu wote
Ndio. Jamani, sisi watu wote
walikuwa wa dini moja ya haki
walikuwa dini moja ya haki ya Uislamu aliyokuja nayo baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam.
aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakakhtalafiana.
Kisha wakahitilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki
Basi Mwenyezi Mungu akawalete manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana kwayo.
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhitilafiana, na hawakukhitilafiana
Na hawakuhitilafiana hawa watu katika hayo ila
katika hayo ila wale waliopewa vitabu.
wale waliopewa hawakuhitilafiana, kwa sababu vitabu zilikuja kwao ziwe ni muongozo, na they did not differ, wale waliopewa vitabu isipokuwa kwa hayo wakahitilafiana. Na ni mfano mzuri wa nchi ya Kenya. Sote tulikuwa watu wa KANU, baadaye tukahitilafiana. Serikali moja, katiba moja, lakini vyama sio moja, na sote ni wa Kenya. Huyu UDA, huyu NSC, huyu ODM, huyu sijui nani. Sasa unataka ni mfano huo Mwenyezi Mungu ameleta, lakini sote wa Kenya katiba yetu moja, national anthem yetu moja, lakini mpaka sasa hivi tunazungumza hapa kuna serikali mpya, lakini nusu ya Wakenya hawaitambui. Ndio ukweli huo rafiki yangu. Sisi Qur'ani ni mifano iliyo wazi, kwa sababu hao watu walipokuwa wakiteremshiwa nabii vitabu, alikuwa anakuja kwao kuwaleta katika Uislamu. Wakikubali wanakuwa Uislamu, wanapewa kitabu. Wengine wanakataa, lakini wanasoma kitabu. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo liko wazi sana, ambalo ni jambo hatufai kulijadili na nini ama ni maoni.
Anauliza ana swali.
Hakuna shida, tunakupa nafasi.
Nilikuwa hapa tukasema Wakristo wafundishwe sana sana maana ya manabii ni kusema nini, sababu hiyo ndio inawasumbua zaidi, sababu hakuna kweli yeyote itakayepatikana pasipokuwa manabii.
Nihesabie ngapi? Ndio.
Na nikasema nabii wa kwanza alikuwa ni Adam, tukakuja mpaka Abrahamu. Sijui kama wanamtambua Abrahamu kama ni nabii.
Hapo wameruka tu akakimbia kwa mtu anaitwa Kristo. Pole sana. Kwa hivyo sasa nasema ya kwamba msingi yeyote katika imani ya kweli izingatiwe katika manabii. Hakuna shortcut.
Ndio.
Kwa sababu Mungu akiteremsha message yake anateremsha kwa manabii.
Kwa nabii. Ndio.
Kwa hivyo hata kama ni hali hiyo ya dini zilizoteremshwa na Mwenyezi Mungu, ziliteremshiwa nabii afundishe hiyo dini. Sasa hiyo dini wanasema kanisa iliteremshwa ya Wakristo, sijui Manaswara, sijui nani, ati iliteremshiwa nabii. Ni nabii gani aliteremshiwa?
Mpe huyo akujibu. Asali umeulizwa hiyo dini unasema ya Kristo, ya Wakristo, sijui Manaswara iliteremshiwa nani?
Oh, pole. Kitabu ya Injili kila mtu kama yeye, kwanza sijamjua kwanza kabla nijamjibu, sijajua yeye kwanza ni wa dini gani ama imani yake iko wapi. Ndio sasa nimjibu. Na naweza mjibu kitu ambayo imani yangu si yake.
Yeye ameuliza amejenga kwenye mpe akujibu, mpe akujibu.
Sasa mpaka tumuelewe.
Haya, mpe akujibu.
Mimi ninasema ya kwamba Yesu alikaa na mitume wake miaka kadhaa, na aliotoka kama duniani bado hawajamjua. Kwa nini yeye anijue na baada ya kulijibu swali ile nimeuliza?
Mimi nimeuliza hivyo, usishangilie, nimeuliza hivyo kwa sababu hata Muislamu anajua mtume aliyopewa kitabu kinaitwa Injili. Hebu naomba hata sisi nitakujibu. Kitabu kile kilichopeana kwa nabii yule wa Kristo wanaamini ambaye ni Yesu ni kitabu kigani kwa mujibu wa Waislamu?
Huyu ndiye ameuliza kitabu.
Ni wewe, naomba kwanza ni nani?
Hapo Waislamu wachanganya.
Mimi najua, mimi naamini Injili na hata Injili ni ya Bwana Yesu.
Si huyu ndiye ameuliza.
Injili ni ya Bwana Yesu, hivyo ndio naamini mimi.
Mnaona Waislamu ndio wakutetea dini yenu. Huyu ndiye
Si kutetea, mimi nimesema mimi ni Mkristo na naamini Injili ni kitabu Yesu aliyotuletea sisi.
jibu tu.
Kwa hivyo kitabu cha Injili ni cha Bwana Yesu.
Ndio nimesema ya kwamba ikiwa Yesu alikuwa anaitwa nabii, asiitwe nani, asiitwe Kristo. Kwa hivyo kama alileta ujumbe akiwa ni nabii, alileta unabii wa kweli uliotoka mbinguni. Na kwa hivyo yeye alikuwa amesema ya kwamba mimi ni mtumwa kama manabii wale walionitangulia, na nimekuja peke yake kuthibitisha yaliyonenwa na manabii walionitangulia. Sasa mimi nauliza, manabii waliotangulia walikuja kufundisha njia moja, imani moja, kweli moja, Mungu moja, kila kitu moja. Hii yao nataka waniambie ilitoka wapi ya kusema sijui Mungu amegawanya karibu segment karibu tatu sijui ngapi. Nabii ambaye ni yule Yesu aliteremsha dini moja, imani moja, na akafuata imani ya dini waliomtangulia kina Musa.
Ni imani gani hiyo?
Akakuja.
Ndio swali yako unauliza.
Yes.
Huyu atakujibu. Akishindwa mpe Joseph.
Pole pole, mwalimu amesema Yesu hii anasema imani moja. Kwanza mimi naomba nisaidie, hii nabii anasema ni imani gani? Maana Musa kuna imani ile ako nayo kwa maandiko. Na tukiongea sisi tukiongea asante mtendo, naomba tukiongea tuongee kwa maandiko.
Mwalimu wangu kidogo, tunaomba tudaka moja.
Sawa? Na tukiongea mzee tuongee kwa maandiko, tuonyeshe ni wapi hii umesoma. Tunaomba haya, naomba mzee, tunaomba kwanza pole pole mimi niongee na yeye. Kwanza naomba anisaidie yeye kwanza, mimi sijasikia, mimi nikikuja nilipoketi wewe ukuwe mkweli kwanza. Unajua Uislamu ni kweli na hakika na haki. Nilipokuja uliniuliza unanijua na imani yangu unaijua. Mimi nilipoketi mzee sijajua ni Muislamu ama kwanza yeye imani yake iko katika kitabu gani? Mzee kwanza tunaomba utujibu imani yako iko wapi?
Haya, msomee na ndugu yangu, msomee imani yangu. Mathayo ni 15 mstari wa 9.
Sawa, acha isome.
15:9 inasema hivi, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hiyo si imani.
Ndio hiyo sasa imani yangu.
Huyo hana imani.
Sasa anataka niseme mimi ni Mkristo, niwe nikisomewa kama hapa.
Tumesema Tunasema we mwalimu, mpe mic, mpe mic asiope. Mimi nilipoketi hapa, mimi ni Mkristo, Jose najua ni Mkristo na huyu kaka. Wewe Salim nakujua kama Muislamu wewe. Nakujua kitabu na imani yako, na imani yako ni Waislamu. Mimi naomba mzee atujibu imani yake ni gani yenu? Kwanza nabii wake ni mgani?
Amekujibu Steve, haujasikia. Amesema kwamba yeye sio Mkristo. Amesema hivyo. Amekusomea hii aya, amesema yeye si Mkristo. Mimi nimemuelewa, ni mzee. Yeye si Mkristo.
Amesema Ukristo ni mafundisho ya wanadamu, ndio amesema.
Amesoma hii aya. Amesema Ukristo mafundisho ya wanadamu.
Amesema
Kwa hivyo yeye si nani? Yeye si Mkristo.
Basi soma vile nimesema.
Sasa hajatuambia yeye sio Mkristo kulingana na vile amefundisha mafundisho yake. Amesema mtume wa kwanza ni Adam. Akasema mtume wa mwisho ni Muhammad. Niko sawa ama uongo? Kabisa. Soma kwanza. Wa mwisho ni nani? Mtume wa mwisho ni nani?
Sijataja Muhammad, nimesema imani ya kweli
Nasema Muhammad mtume.
Usimlazimishe
Ngoja, ngoja.
inapitia kwa manabii.
huyu, asimlazimishe.
Ngoja.
Nabii wa kwanza ni Adam.
Wa mwisho?
Nabii wa huko sehemu zingine ni Abraham, ambaye ndio mwenye baba wa imani yote katika dunia hii.
Wa mwisho? Wa mwisho? Wa mwisho? Wa mwisho? Wa mwisho? Wa mwisho?
Akateremsha akasema ya kwamba kuna manabii kama Musa na nabii wa mwisho anaitwa Yesu Kristo.
Wa mwisho? Nabii wa mwisho.
Yes.
Muhammad ni nabii. Muhammad ni nabii.
Nabii naye nimesema pahali ningebadilisha.
Muhammad ni nabii. Muhammad ni nabii. Muhammad ni nabii. Muhammad ni nabii.
Ah, salama mambo. Kwanza ni wale.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara